Safi safi kweli, safi safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa.
Hapo mbele niliishi maisha ya dhambi, sikumjali Mungu na mambo yake pia. Anasa za dunia zilinibeba sana, kwenda kanisani niliona napoteza muda. Ashukuriwe Mungu na wazazi pia, japo haya yote wakuchoka kuniombea. Kila kukikucha nilikuwa na waza dhambi, mchawi shetani aliniweka gerezani mimi pasipo kujua. Asa leo nyumbani mwa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, nimepata amani, kwani nimemwamini. Wa Roma sura 4 mstari wa 8, heri mtu yule ambaye Bwana amuhesabii dhambi. Sijui niseme nini ili nimshukuru, dhambi zote nilizofanya amezisamehe, amenipa neema ya kuitwa mtakatifu. Ombi langu endelee kunisafisha.
Safi safi kweli, safi safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa.
Nimekombolewa, nimekuwa kiumbe kipya, yote ya zamani yamepita. Ashukuriwe Mungu kwa kunikomboa. Namna alivyonikomboa naweza kukukomboa. Unaishi kanisani na bado hujamwamini, hivi unasahau mshahara dhambi ni mauti, na zoezi ya kusema maisha bila Yesu ni kisu. Aha, mwamini Yesu ukombolewe, mbinguni upate kuingia, kwani dhambi hakuna pali na kubeba. Alika Yesu akutakasa, amejaa rehema na neema. Kwa kumalizia na kuacha usome Ufunuo sura 3 mstari wa 15 hadi ule wa 16. Ombi langu ni wewe na mimi tupate kumwona ye Yesu.
Safi safi kweli, safi safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa.
Haleluya! Kama umeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unahakikisha unaishi maisha ya utakaso, hongera sana. Kama anavyosema Luka sura ya 1 mstari wa 75. Lakini kama umejitambua kuwa mwenye dhambi na bado hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningalisi urudie nyuma yangu maombi haya. Mungu Baba, nimejitambua kuwa mwenye dhambi. Naomba toba kwa dhambi zote nilizofanya na kushukuru kunifia msalabani ili nikombolewe. Asa kwa imani ninakukaribisha moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Basi usiwe tena na shaka, jua Mungu mzima iko pamoja nawe. Ishi maisha ya utakaso, penda neno la Mungu, kuwa mtu wa maombi, heshimu Mungu kwa mali yako. Mengi Roho Mtakatifu atakufunza. Niite Apotre Nathan Muyuda. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu Esther Mukunate. Kwa upande wa pili wa studio kuna Kiboko Kokaskeli.